Imeelezwa kuwa sikukuu ya Noeli ni siku ya familia kumshukuru Mungu na kufurahi pamoja kwa kusaidia wahitaji, kuonesha upendo kwa waliotengwa na familia zao. Hayo yameelezwa na mhadhiri mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti Mwanza, Padre Leonsi Maziku, huku akitoa rai kwa washerekeaji kutumia bajeti kwa kiwango cha kawaida.
Ni siku ya familia, ni siku ya marafiki, ni siku ya kula, lakini kuwakumbuka wenye shida, wenye dhiki, wajane, wafungwa, wagonjwa. Ujumbe kwa mwaka mpya, watu wanatumia sana hela wakati wa Christmas, alafu wanashindwa kulipa ada mwezi Januari. Hatujifunzi, kila mwaka ni mwezi dume, mwezi dume. Tujifunze, tuanze kulipa ada inayobaki ndio tufanyie sherehe ya Christmas.
Sambamba na hilo, baadhi ya Wakristo wamesema kuwa wamejiandaa hasa kiroho katika kumpokea Yesu Kristo.
Maandalizi ya Krismasi naona ni mazuri ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na changamoto kubwa ya ugonjwa huu wa korona, kwa hiyo maandalizi hayakuwa mazuri kama mwaka huu. Kwa kweli tumejipanga vizuri kumpokea Mwokozi wetu anayezaliwa. Mimi pia ni mwimbaji wa kwaya Mtakatifu Benedikto. Tumeandaa nyimbo nzuri sana kwa ajili ya kumpokea Mwokozi wetu. Tunafurahia. Kwa upande wa kiroho tumejiweka vizuri kwa kuungama ili Bwana Yesu atakapozaliwa tukute tuko vizuri kiroho.
Yaani napenda sikukuu ya Krismasi kwa sababu tunanunuliwa nguo mpya, tunakula chakula kizuri.
Maandalizi ya Krismasi tumejipanga vizuri. Cha kwanza kabisa tunajiandaa kiroho na tunawahamasisha na watu wengine wajiandae kiroho zaidi, ili kweli Kristo anayezaliwa awakute wako safi.
Maandalizi ya Krismasi kwangu, nimejiandaa vizuri kwa mavazi, nimebahatika pia nitasali kuanzia mkesha, nitasali asubuhi siku ya Jumapili. Mavazi ni ya kawaida, nimeshona suti. Kwangu pia naishi mwenyewe, nimejiandaa vizuri kule.
Ikumbukwe kuwa sikukuu ya Noeli ni siku ya kukaa kusherekea pamoja na familia na majirani, kuwashirikisha wahitaji ili kila mmoja aweze kufurahia siku hiyo kwa amani na utulivu. Nikiripotia Sauti Digital, Anusiata Karoli.